Sasa naomba ujitambulishe.
Sawa, kwa majina naitwa Crispus Mwaponda Kai, mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuoni Pwani. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Mwambao CHAKIMWA. Naam.
Na wewe ni mwanachama wa CHAUKIDU?
Mimi si mwanachama wa CHAUKIDU, labda niseme ni mjukuu.
Aha.
Manake kuna vyama vingi vya Kiswahili. Kuna CHAKIMWA ambacho ni cha hapa chuoni, tena kuna CHAWAKAMA. Mimi ni mwanakamati wa CHAWAKAMA, chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki. Huko nahudumu kama mhariri mkuu kwa sasa. Sasa CHAUKIDU mimi ni kitukuu wa CHAUKIDU.
Mhm.
Naam.
Lakini umehudhuria kongamano.
Naam, nimehudhuria kongamano kwa sababu licha ya kuwa CHAUKIDU ni chama pevu, chama cha watu wanaoegelea maji ya nyangumi, lakini bado anakuza Kiswahili.
Aha.
Na mimi na ari yangu ni kujifunza Kiswahili, kwa hivyo sikuona sababu yote kujitenga.
Mhm.
Naam.
Sasa umefaidi vipi?
Kuna faida nyingi sana zenye nimepata.
Aha.
Nimepata kukutana na maprofesa wenye tajriba za juu sana, wenye labda nisingehudhuria ingekuwa bado kumbukumbu tu kuwaona kwa vitabu, lakini niseme tu nimejifunza mengi na wamenitia ile ari ya mimi kutaka kuwa kama wao.
Mhm.
Kwa hivyo ni jambo la manufaa sana kwangu.
Mhm.
Naam.
Sasa utamwambia nini mwanafunzi kama wewe ambaye hakuhudhuria kongamano?
Labda kwanza nitaanza kumchekelea, kisha pili labda niseme kwa sababu zenye labda anazijua mwenyewe hakuweza kufika, basi amekosa mambo mengi sana, lakini hata hivyo anaweza kuyapata kupitia mtandao.
Mhm.
Bado asife moyo, kila kitu chenye kimefanyika kiko kimehifadhiwa vizuri katika mtandao wa CHAUKIDU.
Mhm.
Kwa hivyo akipata wavuti wa CHAUKIDU basi atapata kila lililojiri hapa.
Mhm.
Naam.
Sasa tuambie mengi zaidi kuhusu chama chako ulisema kinaitwa CHAKIMWA.
CHAKIMWA. Naam.
Umekuwa mwanachama kwa muda wa miaka mingapi ama wewe ndiye mwenyekiti?
Sasa huu ni mwaka wangu wa 4. Kwa hivyo toka nilipoingia chuoni.
Aha. Haya, umekuwa mwenyekiti wa CHAKIMWA kwa muda wa miaka mingapi sasa?
Kwa sasa ni mwaka wa pili.
Mhm.
Mwaka uliopita nilikuwa kama nashikilia kwa sababu alokuwa ni mkuu wangu alikuwa amemaliza, na kwa sababu ya madhara ya corona hatukuwa tunaweza kuonana ana kwa ana kufanya uchaguzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikaingilia kama mwenyekiti wa kushikilia, kisha basi juzi nikateuliwa rasmi kama mwenyekiti wa CHAKIMWA.
Mhm. Mhm.
Naam.
Sasa unadhani chama chenu kina mashiko katika kuendeleza Kiswahili?
Tena sana, tena sana.
Mhm.
Kwa sababu kuna njia mbalimbali zenye tunatumia katika kukuza Kiswahili.
Mhm.
Na njia mojawapo ni katika fani ya ushairi.
Mhm. Mhm.
Hapa chuoni Pwani kuna mahali tunapaita Mbuyu wa Ngonjera.
Mhm. Mhm.
Ukienda hapo basi yule mshairi hupandwa na jazba na kutaka kutunga mashairi. Kwa hivyo kupitia kutunga mashairi na kugani mashairi kama venye Kaka Mashingo aliwakilisha, basi umewavutia watu wengi sana, na kila mmoja anataka kuwa kama yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa sasa tuko na idadi kubwa sana ya wanafunzi wenye wako na ari ya kujifunza Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Vile vile pia kwa kushikwa mkono na wahadhiri wetu, Daktari Nancy Ngoa, Mwalimu Aliwasi, Profesa Chimera, tunaona kuna wanafunzi wengi sasa hivi wanachipukia katika uandishi.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna miswada mingi yenye sasa iko jikoni, kila mmoja anataka ajaribu kushikwa mkono.
Mhm.
Kwa hivyo naamini isingekuwa CHAKIMWA labda mambo haya tusingeyaona.
Mhm. Mhm.
Naam.
Okay, yupo mtu ambaye anadhani kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha duni, unaweza ukamshauri nini?
Ninaweza nikamshauri na labda niseme ni wengi, si mmoja, kwa sababu tukiangalia hapo zamani Kiswahili ilikuwa kinatumiwa hata kwa njia ya ulaghai, ndo tukapata misemo ya usimletee Kiswahili chako. Sasa kwa sahihi labda niseme Kiswahili kimekuwa sana, na Kiswahili sasa imekuwa ni kama lugha ya kimataifa. Kwa hivyo Kiswahili si lugha duni kama venye watu wanadhania. Na labda niseme kuwa kwa sasa tunasema pasi mtu kushikiwa gongo, bado Kiswahili kinaendelea. Kuna tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hivyo kama ni duni basi mbona iongelewe duniani? Hilo ni swali lenye jibu lake liko wazi. Kiswahili si duni tena. Naam.
Okay, swali la mwisho lakini halihusiani na lugha ya Kiswahili.
Sawa.
Falsafa yako ya maisha ni gani?
Ni swali gumu, lakini sijui nilijibu moja kwa moja ama unataka
Ajibu tu swali, ajibu lolote tu ambalo labda unaona linafaa.
Mimi nina azimio la kuwa profesa tena wa Kiswahili. Kwa hivyo punde tu nikimaliza hii shahada yangu ya kwanza, naamini nitarudi tena, na cha kustaajabisha naona Pwani bado ni chuo chenye kitaendelea kunilea. Maanake hata baada ya kumaliza bado ari zangu ni nirudi hapa Pwani nijiendeleze zaidi, kwa sababu naona kuna nyayo zinaweza fuata. Naam.
Okay. Sasa unaweza ukasema nini kuhusu maisha kwa jumla?
Kuhusu maisha
Maisha kwa jumla tu.
Mimi huwa nashikilia kuwa maisha huwa rahisi. Ugumu wa maisha tunauleta sisi wenyewe kwa kutaka kile chenye hatuwezi kukifikia hata tukikesha. Kwa hivyo naomba tuchukulie maisha katika hali ya pale mkono wetu kwenye unafikia. Sisemi tusiache kutafuta, lakini tutafute pale kwenye pia sisi tunaweza. Usitafute mpaka mwisho ukatafutwa wewe. Hapana. Maisha yanatuhitaji, maisha yalikuwepo, yapo na bado yataendelea. Lakini katika kila siku yenye unaishi, hakikisha unafanya jambo lenye linaacha alama za kufuatwa ama alama za kuigwa katika wema. Naam.
Okay. Swali lingine si la hili halikuwa la mwisho. Ni kuhusu tu lugha ya Kiswahili.
Naam.
Sasa kuna changamoto gani zinazokumba chama chenu cha Kimo?
Cha Kimo.
Ehe.
Changamoto ni nyingi kwa sababu watu wengi wa hapa chuoni labda niseme ni wazawa wa Pwani. Sasa wanachukulia Kiswahili ni kama ni lugha yao. Sasa najiuliza mbona tena mimi nije hapa Pwani nijifunze Kiswahili? Kwa nini? Leo nimefurahi sana kusikia kuna polisi, polisi na upolisi katika Kiswahili. Kwa hivyo wao wanajifanya tayari ni mapolisi wa hii lugha ya Kiswahili kwa sababu wanasema wanaijua. Lakini acha leo niseme imekuwa changamoto kwetu sisi kuwa na wanachama wenyeji wenye wana kona ari ya kujua Kiswahili ni wale ndugu zetu kutoka kule juu. Sasa changamoto hii itasitishwa pale kwenye tutatoa hii kasumba kuwa Kiswahili ni cha Pwani. Kiswahili kinakuwa kila uchao, na hivyo basi kina kanuni na sheria zenye lazima zifuatwe. Si kwa kuzungumza tu hivi Viswahili venye havijengi Kiswahili, hapana. Lakini tujaribu kujikita katika kile Kiswahili sanifu. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ingine pia katika kukuza Kiswahili lazima uwe na fedha, na chama chetu bado kiko chini, kwa sababu kama tuko na miswada lakini ile miswada isipochapishwa basi bado mazao yake hayajajitokeza. Kwa hivyo hilo bado tunajikokota huku na huku, lakini naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Naam.
Sasa ombi lako kwa yule ambaye angependa kusaidia ili kukiendeleza chama chenu ni lipi?
Itakuwa vyema kwa yule mwenye atakuwa na ari ya Inua CHAKIMWA kwa sababu tuko na vijana wengi wenye talanta za uandishi, sanaa tofauti tofauti, na naamini wakipigwa jeki, hata angalau basi kila Jumamosi kama kutakuwa na machapisho ya CHAKIMWA katika gazeti lolote lile, basi naamini itakuwa ni hatua moja kubwa sana na itachochea wengi sana kujitokeza na kukuza Kiswahili. Naam.
Naam, asante sana kwa wakati wako, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, karibu.
Asante.